Members of Parliament, in our capacity as leaders and as mothers, we are very concerned with the current status of our medical facilities and more specifically the care that is given to mothers during delivery, during labor, and after delivery. Concerned that we had had a very good medical cover for our women in the grassroots, a cover that was taking care of maternal care, maternal medication, and afterbirth medication. And this is what popularly was known as Linda Mama. This package was taking care of the mother and the newborn. We are very concerned as members of parliament, and that is why we are here, because with the current doctor strike, most mothers now are languishing, they are agonizing in our public hospitals because Linda Mama is no more in terms of admissibility and effectiveness. And therefore, most mothers are struggling because the NHIF cards that they have are no longer being accepted in private facilities, and there are no doctors in the public hospitals. And then Linda Mama is not active. Then that means our mothers are seriously vulnerable and have been left on their own. As representative of those mothers, it is our duty to lobby and advocate for their rights in line with the Kenyan Constitution. The right to health is not transferable and it is not delayable. The fact that the minister in charge of health, Madam Nakhumicha, announced that Linda Mama is no longer going to be effective, and the new card that the government of Kenya is working on is going to be effective in July, that leaves a serious gap. And that is a gap that is actually subjecting our mothers and our newborns into serious pains and agonies. So we are wondering whether our mothers who are due to deliver their babies in April and May and June are going to hold their babies in their stomach, waiting for delivery in July when the cards that Nakhumicha is processing are going to be ready. So we are here demanding in unison, coming from various party affiliations, as women, that Linda Mama must be activated back as we wait for the new card that is being processed to be effective in July. Our mothers know very well. We are all mothers here. Most of us, I think majority of us are mothers. All of us are mothers, actually. And we know the process of baby delivery. You cannot tell me to wait tomorrow as you prepare a new card for me. And therefore, I think it is ignorant of the government of Kenya through the Ministry of Health to assume that every mother who is going to deliver in May, in April, in May and June can wait for July. Thank you very much.
Thank you. I just want to add on to what Honorable Wamuchomba has said, and she has appealed to all of us here who are mothers, that we understand as mothers. And I'm sure Honorable Nakhumicha, who is a mother, understands that better than me, who is not a mother. Now, if me, who is not a mother, can feel the pain of a woman who is a mother, surely, Honorable Nakhumicha, surely, you are embarrassing us as your fellow women. We want to protect you as our fellow woman, but we don't want you to come to this parliament. You are putting us in a crisis, in a fix. We want to be here as women MPs, protecting and supporting you. But you cannot be in a docket where you are the one who is sabotaging your fellow women. Please note that one of the crises that this country already has, without the one you are giving them further, is the issue of high child mortality, and even for mothers. We have very high mortality for mothers, yeah, postnatal maternity. So I'm just asking that if we know that that is already a problem that this country is facing, how can we have a situation that we are making it worse? Just as she has said, you cannot expect women to hold on. It's not like us here where we want to look nice to you and we tell you tuck in and we tuck in our stomach. We can't tuck in babies for those days waiting for the camera to click. This is a life and death situation. So we want her to please, please, before you put us in an awkward situation where we have to confront you as fellow women, consider and sort out that issue within 5 days. We need our women, even that 5 days is too much.
Because a death that has happened today cannot be recovered tomorrow. A child who is dead today cannot be recovered. A woman who is dead today cannot be resurrected tomorrow. This is no, we know we've come from Easter, but we are not Jesus Christ. We are not going to resurrect after 3 days. So please, take serious action and make sure that our women are getting the service they need. Thank you.
Sisi kama kina mama tumetamaushwa sana na hali ilivyo katika hospitali zetu. Kina mama wajawazito, dadangu Nakhumicha, wewe ni mama, wataka uambiwe lugha gani? Wewe weza kuregesha mtoto tumboni akakaa, wakati wake ukifika wa kutoka ukamregesha tumboni akatulia tu akangoja mwezi wa 7. Hebu fanya kama unamakinika kidogo. Au madaktari ambao wewe unawakemea hivi, wengine wana madigrii kukushinda na wanajua wanafanya kitu gani. Hawa wanataka tu senti zao. Sasa ikiwa kama mmetoa Linda Mama, kitu ambacho kilikuwa kinasaidia kina mama, NHIF hii yenyewe kwanza ndo makatafunuo yamefanyika ndani, hata hakuna mahali ambapo NHIF waweza kwenda nayo ukatibiwa. Hawa kina mama wenzetu unataka waende wasaidike vipi? Kina mama wanakufa manjiani Nakhumicha, wanakufa wakijifungua watoto, hakuna usaidizi. Ni wakati na wewe sasa umakinike kama kiongozi mama. Sisi leo ingekuwa sisi, wewe unguswa wewe, ingekuwa sisi ndo tumejitolelea kuja kukupa support. Lakini sasa wewe ndo unadhalilisha kina mama. Hebu fikiria mara mbili Nakhumicha. Sisi hatukwambii kwa ubaya, tukupenda sana, lakini kina mama wenzako wanakufa wakijifungua. Regesheni Linda Mama. Nyinyi wakati wenu mkifanya siasa mulikuwa mnawaambia wakina mama watapata Linda Mama, watapata paka Pampers kule hospitali. Sasa hamna Linda Mama, hakuna NHIF, hakuna Pampers, hakuna lolote, watoto ndo wanakufa, hakuna daktari, na watoto wanaambiwa warudi matumboni mpaka mtoto wa kuzaliwa leo aambiwa aje azaliwe mwezi wa 7.
Hakuna daktari.
Haya ni maajabu ambayo tunayoona katika taifa hili. Na mimi nataka kuambieni kilio cha mama yule mjamzito anayelia usiku na mchana amekosa matibabu hospitali, walai kitakuja kuwarudi vibaya. Kama mna akili zenu na makini zenu, fanyeni mara moja muregeshe madaktari hospitali, wapeni pesa zao. Kwani tax mliongeza si 100%? Hiyo 3% mnawakata huko madaktari, sijui housing levy zingine mmekatakata, hamuwezi kulipa madaktari wakarudi kazini. Hawa pia ni watu wana bills zao za kulipa, lakini kina mama wenzetu ndio wametuleta hapa. Kina mama wanakufa. Kama hamwangalii madaktari kwa njia nyingine, sisi tunawaangalia kama kina mama ambao wajawazito wataka kujifungua, siku imefika, lakini hana mtu wa kuwasaidia. Hayo tu ndio.
Kwa kilio cha haki, kilio cha kina mama, Waziri Nakhumicha, hii aibu umetuwekea Kenya wanawake ni aibu kubwa, haijawahi onekana katika hii nchi. Umekataa kujali kina mama wajawazito, umejali vitu ambavyo havikuhusu. Unaenda kuzungumza huko mambo ya siasa. Madaktari wote wako nje ya mahospitali. Wafikiri ni wamama wangapi saizi wamepoteza maisha kwa sababu ya mazazi? Watoto wangapi tumepoteza ndani ya hizi hospitali ambao hakuna daktari? Umekaa umenyamaza, unataka vipi wamama viongozi? Sisi tuko hapa tuweze kukuunga mkono wewe katika hoja yako ya kazi. Mimi nitakuwa wa kwanza kusema Nakhumicha must go. Sisi tunakungoja kesho utupe majibu na utupe takrimu tangu madaktari wagome mpaka leo wamama wangapi wamepoteza maisha katika hizi hospitali zetu?
Watu wangapi wamekufa na ameenda matanga ngapi yeye?
Ni wangapi umeweza kujua? Sisi tunataka kesho, kama kesho utafika, takrimu za wazazi wote, wamama wamekufa na mazazi hospitali zote za Kenya. Umeondoa Linda Mama, sijui ni nini umepanga, maana ulichokipanga hatukijui, hakijafanya kazi. Linda Mama ilikuwa inasaidia mama wa kijijini hajiwezi, hawezi tengeza hata shilingi 100 kwa siku. Saizi wamama wanaenda wanalala kwenye mabao, wanakufa na mazazi, watoto wanapelekwa hospitali usiku, haiwezekani, hakuna madaktari. Huoni aibu? Wizara yako madaktari mwezi mzima wako kwa barabara, huna suluhisho, huna mpango. Ulipewa uwaziri wa kazi gani? Tuulize rais, ulimpea Nakhumicha, jina yake sijui ni gani, huu waziri wa kazi gani? Madaktari wamesoma, na nilisema wale wakati mwingine wamesoma zaidi, na najua wamesoma zaidi yako, maana credentials zako tushazipewa. Ni nini unabul kila mtu? Na si madaktari peke yake, mama yule wa kijijini, mama yule mpigaji kura, mama yule tunangoja tuzalie watoto tupeleke shule. Umetudalilisha Nakhumicha, na sisi wamama ndani ya bunge Tuambiwa tutetee mama zetu, tutatetea yule mama kiongozi ambaye anajali maisha ya wenzake. Wewe hujajali mwezi mzima. Kesho kuja na takwimu, wazazi wangapi, mama wangapi wamekufa kwa sababu ya mazazi, watoto wangapi tumepoteza kwa sababu ya magonjwa. Nakhumicha, sisi ni wazazi hapa, uchungu wetu unakulenga wewe. Na kama rais anajali wamama ambao ndio wapigaji kura wakubwa wake, akutoe kazini aweke mtu ambaye atajali wamama. Tumechoka Nakhumicha, hatutakukutetea, tunakungoja tuletee majibu. Tunataka madaktari walipwe. Kuna pesa nyingi hatutataja. NHIF hii pesa yote ilienda wapi? Sasa hivi watu wanaenda na NHIF kazi hakuna. Inaambiwa haifanyi kazi. Hizi pesa zilienda wapi? Ndio ubadilishe ule mfumo mwingine. Hatutakuvumilia.
Aende.
Nakhumicha must go.